Na katika kipindi chetu cha leo, ukiwa nami hapa Bi Mugalo, na natumai kwamba tutakapokuwa tukiendelea kusoma kuhusu mambo kadhaa katika somo la Kiswahili, utakuwa na uwezo wewe mwanafunzi kujibu maswali yako katika mtihani au mitihani yako yote. Kwa hivyo leo ningependa kuzungumza kuhusu fasihi simulizi. Fasihi simulizi. Ningependa kueleza nini maana ya fasihi simulizi, ni nini maana ya fasihi na kadhalika. Kwa hivyo makinika tunapoendelea kusoma. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Kwa hivyo tumesema kwamba fasihi ni sanaa. Sanaa ni nini? Ndiposa tuelewe kabisa fasihi ni nini. Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha fikra na hisia za binadamu kama vile maneno, maandishi, uchoraji, uchongaji, ufinyanzi na kadhalika. Kwa hivyo fasihi ni sanaa au ni ufundi wa kuwasilisha fikra za binadamu kwa kutumia lugha kuwasilisha ujumbe mahususi ambao unakusudiwa. Kijumla, fasihi ni ufundi unaowasilisha fikra za binadamu au hisia za binadamu kwa kutumia vipengele hivi ili kuwasilisha ujumbe unaomhusu. Natumai una fursa ya kueleza fasihi ni nini na sanaa ni nini. Kwa hivyo fasihi simulizi ni sanaa. Tumeona pale kwamba fasihi ni sanaa. Kwa hivyo pia fasihi simulizi ni sanaa. Na kwa nini tunasema kwamba fasihi simulizi ni sanaa? Kwa sababu huwasilisha ujumbe kuhusu binadamu, kuhusu utamaduni na uchumi. Pia tunasema fasihi simulizi ni sanaa kwa sababu huwa na umbo mahususi. Kwa mfano, hadithi huwa na mwanzo, kati na mwisho, na mashairi huwa na beti, mishororo na kadhalika. Pia hutumia lugha kwa ufundi kama vile ya kitamathali, usawiri mandhari, mazingira mahususi kwa ufundi mkubwa. Unaona kwamba uwasilishaji kuhusu mandhari unawasilishwa kwa ufundi wa hali ya juu. Sasa tunasema kwamba fasihi simulizi ni sanaa. Pia hujenga wahusika kwa ustadi mkuu ili kusawiri tabia za binadamu katika jamii. Haya ni mambo ambayo simulizi kama sanaa. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya fasihi na sanaa. Fasihi na sanaa. Fasihi hutumia lugha. Pale katika kufafanua fasihi ni nini, tunasema kwamba ni sanaa inayotumia lugha ili kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Kwa hivyo inatumia lugha, lakini sanaa nyinginezo kama vile uchoraji, ufinyanzi na kadhalika hukosa kutumia lugha kuwasilisha ujumbe unaokusudiwa. Fasihi ni sanaa tendi, ilhali sanaa nyingine ni si tendi. Si tendi. Fasihi hutumia wahusika kuwasilisha maudhui, lakini katika sanaa nyingine utapata kwamba huwa wanatumia maumbo tofauti tofauti ili kupitisha ujumbe unaokusudiwa. Tofauti nyingine kati ya fasihi na sanaa nyinginezo ni kwamba hutumia maudhui na fani kuwasilisha ujumbe, ilhali sanaa nyinginezo hutumia maumbo na sura za vitu ili kuwasilisha ujumbe ambao unakusudiwa. Pia hujikita katika mazingira na wakati maalum. Hiyo ni fasihi. Fasihi hujikita katika mazingira na wakati maalum na pia muktadha na wakati maalum. Ilhali sanaa nyinginezo kama vile uchongaji, uchoraji na hata finyanzi na kadhalika hazijikiti katika muktadha au mazingira maalum. Hizo ni tofauti kati ya fasihi.
Endelea kusoma kuhusu fasihi simulizi au kuhusu fasihi kijumla, tunasema kwamba kuna aina kadhaa za fasihi na aina zenyewe ni kama zifuatazo. Kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Kuna makundi mawili ya fasihi, nazo ni au nayo ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi simulizi ni nini? Fasihi simulizi ni fasihi inayowasilishwa kwa njia ya mdomo, ilhali fasihi andishi ni fasihi inayowasilishwa kwa njia ya maandishi. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa tukifafanua. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kumbuka kwamba tumesema fasihi simulizi inawasilishwa kwa njia ya mdomo, ilhali fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa hivyo tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi ni dhahiri shahiri. Kwa mfano, fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo, ilhali fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Hiyo ni tofauti moja kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini. Hiyo ni tofauti nyingine. Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ilhali fasihi andishi huhifadhiwa kwenye maandishi. Napata kwamba yale maneno ambayo huyu mwandishi alikuwa nayo ameyahifadhi katika kitabu chake na huwa tunahifadhi kwa njia ya maandishi, ilhali fasihi simulizi huwasilishwa tu kwa huhifadhiwa kwenye akili. Tofauti nyingine ni kwamba fasihi simulizi ni mali ya jamii, ilhali fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi au yule mwandishi ambaye aliamua kwamba ataandika kuhusu kitabu fulani. Kwa hivyo hiyo ni kazi yake, ndiposa tunasema kwamba ni mali ya mtu binafsi. Ilhali fasihi simulizi tunapata kwamba huwa inapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na hivyo basi huwa ni mali ya jamii, ndiposa tunasema kwamba ni mali ya jamii. Fasihi simulizi ina wahusika wa kila aina. Tunapata kwamba kuna wahusika kama binadamu, wanyama, ndege, mazimwi, majitu, mizimu, miungu, mashetani na vitu vingine visivyo na uhai. Na tukisema kwamba vitu visivyo na uhai tunamaanisha kwamba kuna mawe, miti na kadhalika. Ilhali tunapata kwamba katika kazi nyingi za fasihi andishi wahusika ni binadamu kwa kiasi kikubwa. Aghalabu wahusika huwa ni binadamu. Lakini katika fasihi simulizi tumesema kwamba wahusika ni wa aina nyingi, ni wa aina nyingi. Tofauti nyinginezo, kwa mfano, fasihi simulizi ina tanzu nyingi kuliko fasihi andishi. Natumai kwamba tutakapokuwa tukiendelea kusoma katika kipindi kingine nitakuonyesha jinsi tanzu hizi huwa na ni ngapi katika fasihi simulizi na ni ngapi pia katika fasihi andishi. Hapa tu natarajiwa tukusema kwamba tofauti iliyopo kati ya fasihi simulizi ni kwamba fasihi simulizi ina tanzu nyingi ukilinganisha na fasihi andishi. Pia tofauti nyingine ni kwamba uwasilishaji wa fasihi simulizi huweza kuandamana na utendaji kama vile matumizi ya ishara, nyimbo, makofi, kuimba, kubeba zana katika majigambo na kadhalika. Nasema kwamba fasihi simulizi huweza kuandamana na viziada lugha, ilhali fasihi andishi huandamana na utendaji isipokuwa inapowasilishwa mbele ya hadhira. Huwa haiandamani na utendaji isipokuwa tu pale inapowasilishwa mbele ya hadhira. Natumai nimeeleza vilivyo kwamba fasihi simulizi huenda ama huandamana pamoja na utendaji, na tunaposema utendaji tunasema kwamba kuna viziada lugha ambavyo vinatumika, kwa mfano kupiga makofi, hadhira kuimba, kubeba zana katika majigambo na kadhalika. Pia kuna ishara kama vile kuinua mkono, kutikisa kichwa, kulingana tu na yule anayewasilisha kazi hiyo ya fasihi andishi, fasihi simulizi, samahani. Fasihi simulizi pia huwasilishwa mbele ya hadhira. Hiyo ni tofauti nyingine.
Fasihi simulizi huwasilishwa mbele ya hadhira, ilhali fasihi andishi si lazima iwasilishwe mbele ya hadhira. Kumbuka kwamba tulipokuwa tukizungumza kuhusu viziada lugha tulisema kwamba fasihi simulizi hutumia viziada lugha na utendaji wa hali ya juu kwa sababu inawasilishwa mbele ya hadhira. Lakini fasihi andishi si lazima iwasilishwe mbele ya hadhira, na iwapo kuna ule uwasilishaji mbele ya hadhira, basi ndiposa tukasema kwamba kuna utendaji au viziada lugha ambavyo vinatumika katika uwasilishaji wa kazi yoyote ile ya fasihi andishi. Tofauti nyingine ni kwamba fasihi simulizi huwasilishwa mahali maalum, kwa mfano jandoni, matangani, harusini, shambani na kadhalika, ilhali fasihi andishi haina mahali maalum. Ilmradi tu utakuwa na hiyo kazi ya fasihi andishi, utakuwa na uwezo wa kuisoma na kuielewa jinsi inavyostahili, isipokuwa tu pengine iwapo watu fulani wanakuja kuwasilisha hiyo kazi moja kwa moja mbele ya hadhira, ndiposa tutasema kwamba kuna wakati maalum. Lakini jua kwamba fasihi simulizi huwasilishwa katika wakati maalum, ilhali fasihi andishi haina mahali au wakati. Ambayo ningependa kueleza ni kwamba fasihi simulizi huandamana na shughuli fulani ya kitamaduni, ilhali fasihi andishi haiandamani na shughuli fulani ya kitamaduni. Kwa mfano, tulisema pale mbeleni kwamba fasihi simulizi huwasilishwa wakati maalum na mahali maalum. Kwa hivyo iwapo ni harusini, harusi hiyo huwa na mambo yake ya kitamaduni. Kwa hivyo huandamana na shughuli za kitamaduni. Fasihi simulizi huandamana na shughuli za kitamaduni, ilhali fasihi andishi haiandamani na shughuli za au shughuli ya kitamaduni ya jamii husika. Fasihi andishi huhitaji muda kutunga, ilhali baadhi ya fasihi simulizi huzuka tu papo kwa hapo, papo kwa hapo. Kwa mfano, semi na majigambo, si lazima mtu aketi aanze kufikiria iwapo tu atakuwa na uweledi wa hali ya juu na ile hali ya kukuza na kubuni, atatunga papo kwa hapo. Ilhali fasihi andishi ni lazima yule mwandishi aanze kufikiria ataandika kuhusu nini, kisha aanze kuandika maneno kadhaa, kisha kujaribu kuhariri na kuongeza mambo mengine, hivyo basi kupelekea kuwa na muda mwingi wa kutunga kazi hiyo ya fasihi andishi. Fasihi simulizi ina uwezo mkubwa wa kubadilishwa na fanani. Anapowasilisha katika ufaraguzi, tunasema kwamba ana uhuru wa kuifaragua au kubadilisha, ilhali au bali fasihi andishi haibadiliki isipokuwa mwandishi aiandike upya. Iwapo atataka kuandika upya, basi ndiposa tutasema kwamba atabadilisha, lakini kwa mara nyingi tunaona kwamba fasihi andishi huwa haibadiliki, lakini fasihi simulizi ina uwezo wa kubadilika kulingana na yule anayeiwasilisha ambaye ni mtambaji au fanani. Fasihi simulizi ina historia ndefu. Ukiangalia historia ya fasihi simulizi ni ndefu kuliko fasihi andishi. Fasihi simulizi ilianza pale nyuma katika enzi za babu za babu za babu za babu zetu, lakini fasihi andishi imeanza tu pale ambapo maandishi yalipozinduliwa. Ya kueleza kuhusu tofauti hizo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa hivyo tunapoangalia tofauti nyinginezo, tunasema kwamba tukizingatia kipengele cha hadhira, tunasema kwamba hadhira ya fasihi simulizi huweza kuwasiliana moja kwa moja na mwasilishaji au mtambaji au fanani, ilhali katika fasihi andishi unapata kwamba hadhira haina uwezo wa kuwasiliana na yule mwandishi wa hiyo kazi moja kwa moja. Pia tunapoangalia kipengele cha hadhira tunasema kwamba hadhira huchangia katika uwasilishaji wa fasihi simulizi kama vile kwa kuimba, kupiga makofi. Tunasema kwamba hadhira hiyo huwa tendi. Ilhali katika fasihi andishi unapata kwamba hadhira ni tuli, haichangii katika uandishi wa hiyo kazi ya fasihi andishi.
Hadhira ya fasihi simulizi huonana na mwasilishaji ana kwa ana, ilhali katika fasihi andishi si lazima uonane na yule mwandishi ambaye aliandika kitabu hicho, kwa sababu huenda hayupo au pia huenda hapatikani au pia huenda hatakuwa na muda wa kuja ili umuone au hadhira imuone moja kwa moja. Na tukiendelea kuangalia hadhira, tunapoangalia tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi, unasema kwamba hadhira ya fasihi simulizi ni kubwa kuliko ile ya fasihi andishi, kwani huhusisha hata wasiojua kusoma na kuandika, kwamba iwapo tu utakuwa pale na utakuwa na uwezo wa kusikiliza, utakuwa na uwezo wa kufuatilia yale ambayo yanawasilishwa katika fasihi simulizi. Lakini fasihi andishi, kama huna uwezo wa kusoma na kuandika, basi itakuwa vigumu sana kwako kujua au kuelezea au pia hata kufuatilia iwapo utakuwa na fursa katika utendaji huo. Hadhira ya fasihi simulizi ni hai, yaani inajulikana na fanani, ilhali ile ya fasihi andishi si hai. Samahani, katika hoja hii ni ilhali ile ya fasihi andishi si hai, yaani haijulikani na mwandishi. Natumai nitakuwa na uwezo wa kubadilisha haya wakati ujao. Jua kwamba hadhira ya fasihi simulizi ni hai, yaani inajulikana na fanani au mtambaji, ilhali ile ya fasihi andishi ni si hai. Unapata kwamba haijulikani na mwandishi ambaye aliandika hiyo kazi ya fasihi andishi. Hadhira ya fasihi simulizi hainunui kazi, ilhali fasihi andishi hununua kazi. Hiyo ni tofauti ambayo ni moja kwa moja ambayo haiwezi kafichika, kwamba ili upate hiyo kazi ya fasihi andishi ni sharti ununue hicho kitabu au hiyo kazi, ndiposa uwe na uwezo wa kuisoma na kuielewa zaidi na zaidi. Pia hadhira ya fasihi simulizi yaweza kumiliki kazi ya fanani, lakini ile ya fasihi andishi haiwezi kamiliki kazi ya mwandishi. Tulisema pale awali kwamba fasihi simulizi ni mali ya jamii, kwamba hupitishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Hivyo basi, iwapo utakuwa katika jamii hii na unajua kwamba hii kazi ni ya jamii, basi inakuwa ni kazi yako. Ndiposa tunasema kwamba katika kazi ya fasihi simulizi, hadhira yaweza kuimiliki hii kazi na kuiwasilisha mbele ya hadhira kama kazi yake, na pia kueleza kuhusu ujumbe ambao ulikusudiwa. Lakini katika fasihi andishi ni vigumu sana mhadhira kusema kwamba hiyo ni kazi yake, kwa sababu kuna hati miliki ambayo huwa pale, kuna pale copyrights ambazo huwa kwenye kitabu. Kwa hivyo huwezi kusema hiyo kazi ni yako. Hiyo kazi hubaki tu ni ya yule ambaye alikiandika kile kitabu. Wa kueleza tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Una uwezo wa kueleza maana ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Pia mwanafunzi wangu atakuwa na uwezo wa kueleza maana ya fasihi na sanaa. Natumai umemakinika. Tukutane wakati ujao inshallah. Asante sana kwa muda wako.